Kuanzia hapa episode 17. Wakati baba anataka kumaliza kabisa Shilan, binti yake akatokea.
君儿，你躲开！
Sasa mama anamwambia Shisha hapa nataka kumaliza kazi.
都是他在保护
Binti akamtetea, mama, tafadhali usifanye tunachotaka.
你了。
Huyu ndio mtu pekee ambaye nimesaidia wakati ni hatari.
和我要将他碎尸万
Nimeshakwambia Shisha, unanizuia kufanya kazi yangu. Akamtupa chini na binti alichoka, maana anamchunga sana. Mpenzi wake atakuwa uchungu sana na binti. Binti mpaka macho yote yamekuwa mekundu kabisa, kufikiria na watu. Akaingiwa na hofu ya ajabu, akaanza cha kwanza akakamata mpango yake, akaanza kuzungusha hivi kama vile alafu baada yake sasa yeye anarudi kinyume. Alienda katika miguu ya sana. Binti akatulia pale. Sasa nywele zake unaona vitu vya ajabu, nywele kama zile zinang'oka kwenda juu baadaye zilale.
君儿，
Wote mama yake mwenyewe hakutegemea. Wote wakaanza kushangaa kwa nini? Kama jini. Nywele zimeinuka zimesimama. Na macho yakawa kama yani yamekuwa mekundu kabisa. Sasa sio tu anaogopa. Kama anauma. Sasa kitu mara ya kwanza mama yake usiseme tu mama yake, mtu alikuwa anataka kuoa huko hapo dada anaitwa Cecilia au unaweza kuita JD huyu hapo. Na yeye anaona mara ya kwanza sisi yake inapenda shaka majini. Kila pale pale binti sasa akashuka kule sasa kwenye rasmi kufanya kazi. Sikia na rokoma. Hatari. Kama ingekuwa ni mbali watu kama hiyo. Lazima unajua. Lakini sasa ile kwa kwake tunakiona sasa. Angalia sasa macho yaona. Yaonesha kuna kitu inaingia kwa na yeye. Na macho yaona kama wadudu au kama mnyama. Sasa nguvu alionayo sio nguvu kama ya binadamu, akitisha watu mara moja. Inakuwa kama mtu aliyeuliwa na kucha za simba na kazi yake inakuwa kazi yake inaisha. Kwa wale walinzi ambao walikuwa pale ndani, kwanza binti alimaliza wote. Na uwezo nao na uwezo alionao ilikuwa ngumu sana sana kwa mtu yoyote kumzidi. Basi mama yake ilikuwa ndio yake anayepigwa kwa staili hiyo. Mama yuko pale pale anashangaa. Walinzi mbele wote wakauawa. Kuna mtu alipigwa staili fulani zimevunjika. Kuna namna huwezi kueleza, ni maumivu ambayo huwezi kueleza. Hali sio hali. Ikafika wakati hawa jamaa wakajiongeza kwenda kumsaidia. Lakini wakati pia basi unaona ndio girlfriend sisi pamoja na Shilan kusepa kutoroka.
有危险！他们
Inaonekana kama ilikuwa ni trick ya binti kumsaidia kwa sababu muda mrefu alikuwa alishajipanga kwamba atamsaidia Shilan.
是你，
Na pia baadhi ya walinzi walikuwa wameshamwona Shilan pamoja na Cecilia anatoroka, wakawa wanataka kukimbiza.
盟主，
Ndio sasa unaona mtu aliyewasaidia pale baba yake akiwa anawaambia walinzi, nyinyi mtamuua mama, mbona hali yake sio kawaida tena. Kwa hiyo wakawa wamemshika huko,
碧君，
ameshikwa kama 20, lakini nguvu nayo yani amshika kwa angalia watu ambao wameshika naweza sijui wapi waligusa, inaonekana kama vile sisi ile kitu ikawa limetoka.
碧君，
Kila mtu anaogopa, lakini kitu cha kawaida hajawahi kuona binti akiwa katika hali kama hiyo. Haya, usiku ule hakika ulikuwa usiku wa sasa pamekucha. Hawa wameingia pale pale mrefu na hawana farasi. Jamaa sasa kwanza anaangalia ile golden eagle ambazo mama atatumia golden eagle ambazo anatumia pia kuwaua wale kina Haile Z, Shao tena pamoja na Zhao Qi wale famous.
先别想着到。
Ajabu kwamba kijana jana Na kitu juu. Afu iko kitu kikimwachia anaanza kutapika damu. Binti alidata sana. Akaanza kupiga kelele.
我发誓，谁要是能帮我，
Binti akaanza kusali akasema, "Ee Mungu, mtu yote atakayetokeza akanisaidia, nitakuwa tayari kuolewa naye."
我来帮。
Sasa mtu wa kwanza kutokea ni huyu brother Yang Kaitai.
谢谢。
Akashukuru sana, "Ee Mungu, naomba nashukuru.
刚才说的不算数。
Nashukuru." Lakini Mungu, hicho nilichosema mara ya kwanza hapana, hicho sio chenyewe. Hii ni kusema kwamba anakataa kwa kumkataa kabisa brother Yang Kaitai. Sala yake imepokelewa. Sasa kashamkana jamaa.
那我们现在怎么办？
Sasa tunafanyaje? Wewe unaniuliza tunafanyaje? Wewe unamuona kabisa yuko kwenye hali hii, unataka mpaka tumzike? Kwa sababu jamaa alikuwa amekuja na farasi, aliwakuta wakiwa hawajafika mbali kirahisi. Kwa kazi iliyobaki ni moja. Mahali sasa ambapo wanatakiwa kwenda kumtibia, yaani njia ya kwenda huko iko challenging sana. Mtu ambaye basi ilibidi ambebe jamaa mgongoni ilikuwa ni brother Yang Kaitai. Inahitaji nguvu nyingi sana kumbeba mtu mzima. Kazi ni moja tu, kuhakikisha sasa wanampeleka aende kupata matibabu. Maana yake hali alionayo si rahisi sana yeye kusurvive. Maana yake yuko katika hatua ambayo ni hatari sana ya kupoteza uhai wake. Ni sumu nyingi inapatikana kwenye zile sindano.
这边，跟上。
Sasa unaona anatapika, hajiwezi. Na eneo lenyewe wanaloelekea unaona kuna watu wamezikwa huko. Yaani inakuwa kama vile kwenye caves, ni kama mapango hivi. Wanadumbukia huko chini ndani sana. Kuelekea huko katika kuitafuta tiba. Wenzetu wanajua kweli kujipanga. Wameenda katika maeneo ambayo ni asiri sana, wakijaribu kuangalia jinsi gani wanaokoa maisha ya jamaa Shiyilan. Sasa sikia, kuna kitu nimekuwa nakukumbusha mara kwa mara kuhusiana na kujoin membership. Kuna package ambazo inaanzia $1 mpaka $149. Unavyoenda kwenye profile ya hii channel au hii YouTube, unaweza ukaona kuna sehemu imeandikwa join. Ukiklik pale utapewa package za aina mbalimbali, yani vifurushi ambavyo wewe unaweza kuchagua na YouTube watakuunganisha katika moja kati ya package ambazo wewe unaona ndio unamudu kuilipia, yani wewe una manage kulipia, una uwezo nayo.
你是打算这辈子一天
Kwa hiyo kunaanzia $1. Nitaianika hapo hiyo poster, ilo tangazo la zile package, ujue ni kiasi gani, kuna kuanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi.
本府第一？
Humo ndani sasa kuna mtu na binti yake wanabishana.
王谷，所以我还是比你厉害，
Mzee anajisifu anasema mimi hakuna doctor anayenishinda mimi.
所以我比
Mimi ndio namba moja.
我
Binti naye anasema mimi ndio namba moja. Kwa sasa kukawa na mvutano sio wa kawaida.
厉害。
Mshua anasema wewe huwezi kunishinda mimi. Binti naye anasema mimi ndo mtaalamu. Sasa kila mtu anamtambia mwenzake ni mtaalamu wa kufanya hii mambo. Sasa wewe nakwambia nitakutandika mpaka nikulie hapa. Mimi ndo mtaalamu, unasema wewe ndo mtaalamu. Mimi ndo mtaalamu. Basi ikawa ni kuvutana, mimi mtaalamu, mimi mtaalamu. Kidogo kukawa na ugeni.
请问，
Jamani, naombeni kuuliza Dr. Fei ndo yupi?
你找他什么事？
Kwanza kwa nini unamtafuta?
小妹妹，费大夫。
Binti vipi? Wewe vipi unaniita binti?
啊？
Wewe unaona mimi ni mtoto mdogo?
上个月
Mwenzio tayari nishafikisha 49, mwezi ujao nafikisha 50.
他说的是真的吗？
Huyu anajaribu kusema kitu gani? Yang Kaitai anauliza.
我这个
Ni ukweli, mwezi ujao nafikisha miaka 50. Alafu babu angalia. Wewe ningekuwa mzee mimi, ningekuwa kama mwanaume ningekuwa na ndevu kama hizi.
这 里装嫩，哎，
Sawa, sawa, utakuwa na ndevu kama hizi sasa, lakini pia hata hivyo bado unaonekana mdogo. Basi kanaanza kumtandika babu pale. Wako busy. Huyu sasa, huyu mzee ndo anaitwa Dr. Fei. Ni daktari ambaye sijui tumuiteje, daktari wa kiroho sijui.
是什么？
Yaani ni aina ya madaktari ambao wanatibu vitu visivyo vya kawaida.
关
Wanatibu vitu visivyo vya kawaida. Kwa hiyo basi ukienda kule yani huyo mzee ndio mtaalamu hayo mambo.
是一对，
Basi huyu bibi akaanza kusema, mimi nishawahi kujaga hapa, nimekuleta na wewe, nafikiri tatizo ulilonalo hapo utapata tiba.
费大夫也是费大夫下的药。
Kwa hiyo huyu daktari ni daktari mzuri, anaweza kukupatia dawa, lakini vile vile akijua, akikutazama tu hivi atajua tatizo lako.
你是什么人呢？
Haya, wewe ni nani?
事情这么清楚？
Na ni umewezaje kujua kuhusiana na sisi?
晚辈风四娘，朋友
Mimi naitwa Feng Senior. Huyu ni rafiki yangu ameumia sana.
闻费大夫，
Nilisikia kuna daktari tu hapa anaweza kufanya vitu vikubwa.
啊，
Nimekuja kuomba uweze kumtibia. Wewe ndio Feng Senior, si ndio?
江湖上有名的女魔头，我知道你。
Kwa hiyo unajua kwamba mimi daktari ambaye natibu vitu visivyo vya kawaida.
怎么会有朋友的呢？
Sasa hebu niambie, vipi marafiki zako hao wanaendelea?
的话，晚辈不敢苟同。
Mzee wangu, mbona tunakawia?
开泰，娘的，
Mimi naitwa Yang Kaitai. Na huyo unayeongea naye hapo naweza nikasema ni rafiki yangu ambaye tunakaribia kuwa kama wachumba.
二位前辈医术高明，在江湖上连小孩
Uwezo uliokuwa nao wewe pamoja na binti yako hakika ni uwezo wa kipekee.
明前来。
Ndio maana tumekuja hapa, tunawaamini zaidi.
哈哈哈！
Basi sawa. Mzee linacheka kabisa. Binti anahitaji msaada wa mzee.
我救人呐，
Mzee akasema lakini mimi na masharti yangu, kila ninapomsaidia mtu nakuwa na masharti yangu.
什么条件？
Masharti gani?
前辈请说，全包在我身。
Haya, sema hayo masharti. Sema basi, niachie mimi tu, kila kitu nitasikiliza, nitafanya.
皆有定。
Sema unajua katika hii dunia kila kitu ninachokitibu mimi imenichukua miaka mingi kujifunza.
账完，
Kwa mimi kuwafundisha watu vitu inabidi niwe niko tayari sana, lakini lazima watalipa sadaka.
你说，
Sema haya, hiyo sadaka tunailipa vipi?
答应你。
Wewe niambie chochote, mimi nitalipa. Binti alikuwa ashakubali kila kitu. Mzee akageuka akamwangalia akamwambia, nahitaji kutoa kafara ili huyo apone, lazima ni mwingine atolewe uhai. Ya lazima mtu atolewe sadaka.
前辈的意思
Akasema ukiwa unamaanisha nini?
我明白，
Ah, basi mzee, nimeshakuelewa.
只要你能救好他，
Kama utaweza kweli kumuokoa,
我情愿替他去死。
basi mimi niko tayari kufa kwa ajili yake. Kila mtu akashangaa.
真的愿意替他。
Kweli uko tayari kufa kwa ajili yake?
等等等等，
Yang Kaitai huko akamani. Wewe subiri subiri subiri.
冲撞了前辈，
Anajua kwamba nilimkwaza hapo kabla. Naomba tafadhali nikuombe kwanza msamaha.
能够救萧十一郎
Ina maana daktari utashindwa kweli kuokoa maisha ya huyu bila kumtumia huyu binti?
家产。
Mimi niko tayari kulipa labda kwa kutoa ndugu wa familia yangu.
格洛刀的，
Lakini hii kitu inahusu mtu ambaye inaonekana mmemchokoza mtu mkubwa.
可是他并没有做过什么坏事啊。
Lakini huyo Shi Lang hajawahi kufanya kitu kibaya. Kuna kitu kafanya, ni mambo ya Gelu Swed. Mimi nishaona huyu mzee kumbe anaona vitu.
我可不想
对，
Basi wakiwa wanazungumza hapo, kijana hali yake ndio inazidi kuwa mbaya.
这么罕见的病，我还是头一次见到。臭老
Binti naye yuko vizuri, akiangalia tu anaona.
说了谁出？
Sema baba, mimi nataka nimtibie hili tatizo, naona ni tatizo kidogo liko ligeni, nataka nijaribishe.
过来，我来。
Basi mzee alipoona binti anataka kumzidi, wewe unataka kumchukua mtu ambaye ni mgonjwa wangu mimi, ngoja nimpeleke chumbani kwangu kwanza.
你可
Ingekuwa ni PDD pale. Kama ni PDD, hata kama unaumwa unakataa. Watu wana nimpeleke kwanza chumbani kwangu huku nikamtibia. Wewe subiri wewe. Basi mambo ya PDD ya. Basi ndio huku upande huu alipelekwa bwana kwenye kitanda cha ajabu sana. Yaani kile kitanda inakuwa kama vile ni kama mawingu, lakini unaweza kulazwa na ukalala kabisa. Kitanda cha ajabu sana. Kalazwa hapo juu. Binti naye haelewi nini ambacho mzee anafanya. Lakini mzee ana staili yake ya kutumia mvuke na akaanza kusema vitu vyake. Sema mbona hii imekaa tofauti sana?
前辈，还有救。
Lakini dokta, utaweza kweli kumsaidia? Kidogo kijana si akainuka hapa ameshtuka. Binti kila kijana anaposhtuka inaonekana binti ni mtu wa imani, anasema hutakufa. Tumeona hata mara ya mwisho alisali. Binti ana imani sana. Mara mwisho alisali akasema yote atakayetokea kunisaidia hapa, ya Mungu, huyo huyo ndo nitakubali anioe. Si akatokea brother Yang Kaitai. Binti lakini kile nilichosema Mungu amua, hapana sio huyu. Sikia nikwambie sasa binti.
见过两
Aisee, sijui nikwambieje. Tatizo alilonalo huyu nimeliona mara mbili tu tangu nimeanzaga hii kazi. Inaonekana ni kitu ambacho anawekewa mtu ndani alafu kinafungiwa kabisa.
想想办法。
Yaani kama ni mtu amefanyiwa operation basi panashonwa kabisa. Yaani panakuwa sealed kabisa kama kitu ambacho, yani kama vile mtu ambaye hajawahi kufanyiwa operation pana, yani sio kushonwa, panarudi tena kuwa kama zamani. Lakini ndani pana vitu tayari vimeshawekwa. Panakuwa sealed. Yaani mtu akikuona hivi haoni jeraha, haoni kovu, lakini kuko sealed, yani kumekuwa sealed, ndani kuna kitu. Anasema sasa hapa nikwambie kabisa huyu hayuko sawa.
上叫现点
Lakini mkuu wetu ndio una utaalamu wa kufanya hiki kitu.
看我的！
Binti yake akatokea pale. Sasa binti naye ana utaalamu wake. Binti akampeleka kwenye kitu kingine. Wakawa wanatumia staili ya tiba tofauti. Mwanzoni mzee aling'ang'ania ampeleke chumbani kwake. Kazi ikamshinda. Binti akatoa maoni, akampeleka geto kwake. Unaona huku kuna mapazia ya pinki nini? Wanashindana hapo ndani, kila mtu na utaalamu wake. Baba na mwana, kila mtu ana ufundi wake.
已成化
Haya, jamani, nguvu alionayo huyu, hapo nilipomweka ndipo ambapo nguvu zote zitaondoka.
机成型的，
Ni nguvu za kichawi na Na kwamba mimi sasa hivi ninachojua kuna silaha ambayo imejificha ndani yake ndio inamletea maumivu.
没错，暗器，金针，
Kwa hiyo sasa hiyo silaha inatoka vipi?
当克火，
Kwanza inabidi hawe hapo kwa muda mrefu.
要用火
Alafu mimi nitatumia nguvu ya moto kuziondoa hizo sindano za dhahabu zinaitwa golden needle.
出来。
Zikishaondoka tu atakuwa sawa.
这个时候谁也帮不了他。
Nafikiri hakuna mtu yoyote anaweza akamsaidia mpaka sasa. Huyu itabidi anitegemee zaidi mimi kumuokoa. Kijana amefungwa na minyororo mizito kabisa.
死不了的，
Maana yake ni kwamba ili achomoke hapo inabidi kwanza aweze kutibiwa, akae sawa ndo aweze kuwa sawa.
火，这样他能好得快点。
Haya, hakikisha pale nyuma panapowaka ule moto ule, nenda kapepee moto, unatakiwa usizime huo, uwake tu uwe mkali muda wote.
哎呀，不了的，死不了的，你要挺住啊！死不了的，我可不要你说完一大堆鬼话。
Sasa aliambiwa huo moto ukipungua tu mwenzake atapona. Kwa hiyo ni anachochea kweli kweli.
老爷子，
Unaona sasa, wewe umetaka kuchukua maupanga sijui vitu gani, angalia mwisho wa siku nini kinatokea.
死不了的。
Yaani wewe umesafiri mbali kote kule, anamlaumu sasa, utafikiria kama alikuwa peke yake wakati walikuwa pamoja. Kijana hali yake sio nzuri. Sasa binti huku naye kajitahidi sana, lakini anamuona kijana anazidi, hali yake inazidi kuwa mbaya. Basi ikawa ndio hivyo mtazamaji. Mambo yakawa si mabaya. Inaonekana kama kijana kuna vitu vinaanza kutoka taratibu. Kuna vitu vinaanza kutoka taratibu katika mwili wake, na ni nguvu ambazo sio za kawaida, ni kama vile zinamwachilia. Sasa huyu binti ambaye ni daktari huyu hapa, mtoto wa huyu mzee Fei au daktari Fei. Inaonekana anatumia nguvu fulani hivi ambazo zinaweza kumsaidia huyo kijana. Mzee alipoona dalili nzuri vitu vinaenda, wakaja kufanya sasa finishing point. Sasa binti akaona wivu, anaona mzee anataka kuniwahi wakati mimi ndo nimeanzisha hiki kitu. Hatimaye kuna vitu vichache vikatoka, maana yake hapo kuna uwezekano kwamba kuna kauheni fulani. Mpaka mzee amekubali mziki wa kijana wake. Basi binti anafurahi, anasema, "Ai, nimefanikiwa. Unaona sasa nimefanikiwa. Mimi nakwambia baba, si nilikwambia mimi, si unaona sasa nimepatia." Yani kila mtu sasa pale anashangaa. Lakini hii ni hatari mwanangu, sijui ukaja ukarudia tena. Unaona, lakini hatimaye tumefanikisha. Tumefanikisha, baba anafurahi sana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa wameanza. Huyo mzee na mwanae wanajuana. Wanajuana kwa vilemba.
已经没有大碍了。
Haya, msiogope tena, kijana huyu sasa ameshatoka katika hali ya hatari.
哎，
Lakini bado kuna baadhi ya sindano ndani yake hazijatoka bado.
妖精的话，
Sasa hatuwezi kumwamini tukamwachia tu bila kumfunga.
臭老头，这
Hivi tuseme, wewe baba, si unajua kabisa hapa ni nyumbani kwangu. Kwa nini sasa wewe ndo unaongea kama hapa ni nyumbani kwako? Sasa akimaanisha ni chumbani kwake. Mzee ikabidi achomoke aende chumbani kwake.
一郎留在这儿，我一定会把他治好的。等我，
Lazima umwache rafiki yako hapa aendelee kupata matibabu. Huwezi kuondoka naye kwa sasa.
真
Haya, nendeni, ondokeni, ondokeni. Na wewe kama vipi una kazi nenda kapepee. Binti kutoka hataki, anataka kupepea tu. Haya, pana kucha sasa.
小姐大病初愈，你们要用心照顾起居，记住了吗？
Mwanangu sasa hali yake inaendelea vizuri, apewe anachotaka.
最重要的一点，小姐发病的事情，谁也不许说出去，如有外传者，势必重罚。
Mama anasema kila mlichokiona pale haruhusiwi mtu yoyote kukitoa nje. Akitangaza mtu yoyote alichokiona mule ndani kuhusu binti yangu atapewa adhabu ya kifo. Hey, bi mkubwa yeye mwenyewe kachoka, hajiwezi.
夫人，您为了碧君的事情，夜不能寐，茶饭不思。
Madam we, ninajua kutokana na ugonjwa unaomsumbua mtoto wako hukupata muda wa kulala kabisa.
城璧告退。
Hebu nikuombe nenda kapumzike kidogo na mimi niende nikapumzike. Chengbi, subiri.
你不想知道为什么君儿会这样吗？
Ina maana hutaki kujua kwa nini mwanangu anakuwa katika hali kama hiyo?
您不想说，我便不问了。
Ikiwa hutoniambia na mimi sitauliza.
为我的妻子，
Na ninajua kwamba Bijun siku moja atakuwa mke wangu.
我
Lolote linalotokea, mimi niko tayari kulipokea katika maisha yangu yajayo.
碧君他是个可怜，
Bijun mwanangu ni binti anayetia huzuni kidogo.
他一直受这样的折磨十几年了，
Aliingiwa na hiki kitu miaka 10 iliyopita.
他体内
Ndani ya mwili wake kuna nguvu ya ajabu.
奇怪的气息，从他爹失踪那天开始。
Tangu siku ambapo baba yake aliondoka, sasa linasimuliwa jambo sasa. Siku hiyo ilikuwaje? Inaonekana hapo huyo mdogo ndio Bijun mwenyewe au Miss Shen, alafu huyo wa nyuma ndio Madam Shen, mama yake na Bijun. Hasijui nini kilitokea mama akawa katika hali ya majeraha kama hayo. I mean si majeraha, actually alikuwa anatumia nguvu yake ya ndani mpaka imefikia kipindi anatapika damu. Mtoto aliwekwa kwenye chungu kifulani hivi akapikwa hivi. Unajua kuna wale watu wanasema mimi kwetu nimeaga. Sasa mama alimtengeneza mwanae tangu mdogo.
他体内的。
Sasa akauliza, kwa hiyo hiyo nguvu imeingiaje kwenye mwili wake?
不知道。
Akasema lakini hata mimi siwezi kuielezea vizuri, ila nilishawahi kujiapiza kwamba nitatafuta tiba.
一点
Sasa ni miaka mingi imeshapita, nikawa naona hakuna namna, lakini pia na yeye alikuwa anaonekana kama yuko sawa tu.
一次，不知道到底是
Hii ndio mara ya kwanza namuona ghafla amebadilika tena. Yaani sijawahi kudhania kwamba atakuja kuonekana katika hali kama hiyo. Sikiliza Cheng Bi, nina imani kwamba basi hutonilaumu kwa sababu eti nilikuficha kitu kama hicho ulikuwa hujui.
隐瞒了这。
Cheng Bi alishamuelewa huyo mama kwa sababu huyo ndo angekuwa ni mama mkwe wake.
多虑了，
Kwa hiyo alikuwa anaenda kuchukua mahari bila kumwambia kijana chochote kwamba binti yake ana shida gani.
气死了。
Akamwambia wewe usijali mama, mimi nishaamua huyo ndo mke wangu ajaye. Kwa hiyo haijalishi atakuwa wa namna gani, atakuwa na kasoro gani, mimi bado niko naye, sitakimbia. Huyu mama akafurahi sana, alisikia maneno mazuri sana. Na unajua yeye amekosa upendo wa mume. Kwa hiyo anapoona mwanae atapata kijana mzuri ambaye anajua kujali na nini na mambo kama hayo, basi anakuwa anajisikia vizuri sana. Sasa narudi kwenye, maanake tumemaliza hii, tutakutana kwenye episode ya 18 nafikiri. Sasa ngoja nikueleze kuhusiana na zile membership offer ambazo nilizitamka mwanzoni. Angalia hapa, unaona kuna hizi membership offer. Ikiwa utajiunga na swala la membership na nini, kuna hizo package. Nilikuwa nazielezea kwa Kiswahili. Kwa mfano kuna package hapo ya $1 ambayo ni kama 5,000 tu. Hiyo inaitwa Peruzi. Kuna package ya $7 kama 21,000 inaitwa Bab Kubwa. Kuna package ya XXL ambayo ni $24, yani kama 67,000. Alafu kuna Teleza Pack ambayo hiyo ni $149. Hiyo ndio package kubwa zaidi. Ukijiunga membership hiyo ni kama 400,000 ya Tanzania. Sasa wako watu ambao tunao tayari kwenye package kwa mfano ya Peruzi. Peruzi hiyo package ya chini kabisa. Tumeweza kupata active members. Kwa mfano hao active members ni hawa hapa ambao wako kwenye package ya Peruzi. Nafikiri unaona hapa tuna members ambao wako active. Tuna Rehema ambaye anaitwa Rehema nani? Rehema Masud. Yupo Judith Moses. Unaona kwa mfano Rehema ana miezi 7 tangu amejiunga membership na ame rejoin tena katika membership kama siku 8 zilizopita. Na Peruzi nyingine ni huyu member mwingine ni Judith, shout out kwake. Yeye amejiunga tena miezi 4 iliyopita na sasa hivi tena ndani ya miezi 2 iliyopita amerenew. Unaweza kuona kila mtu ana badge, ana muhuri wake au kitambulisho chake. Yaani wanatambuliwa kwa rangi. Sasa nitakuonesha kuhusiana na hizi rangi na zinasaidia nini. Kwa mfano angalia hapa, hizi ni badge, kwamba kwa kadiri unavyokuwa member kwa muda mrefu, ile miezi unayokuwepo basi kutakuwa na badge yako. Sasa zinasaidia nini hizo badge? Kwa mfano unaingia ku comment, nikisema comment, angalia kama Rehema mimi naona badge yake ni ya njano na Judith badge yake pia ina rangi yake. Kwa ina maana kama unaandika comment, mimi nakuwa naiona comment yako kwa sababu najua we ni member, kwa sababu umepewa utambulisho maalumu. Hebu na wewe kuwa kama hivi, unakuwa ki VIP. Faida nyingine sijazitaja, nitazitaja kwenye episode inayokuja, lakini ni nyingi sana. Nenda kwenye sehemu ya profile, ukifika pale kwenye profile, click pale palipoandikwa join, chagua kifurushi unachoona unaweza kulipia, halafu weka njia zako za malipo, join membership, na kuanzia hapo utaenjoy. Kuna faida nyingi kuliko mtu ambaye anakuwa ni subscribers tu peke yake. Nafikiri tumeelewana. Kwenye linki hapo chini nimeweka linki ya channel yetu mpya ya YouTube ambayo basi huo ni ukurasa wetu mpya mpya kabisa. Bado watu wanaendelea kujoin huko na nini. Ni bure, unaweza ukasubscribe kwenye hiyo channel kwa kufungua hiyo linki ambayo tumeipini katika sehemu ya comment hapo chini.